Wakati hatutaki vita.
Now, Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot has announced plans to fast-track the vetting and approval of 8 nominees to the National Cohesion and Integration Commission ahead of the 2027 general election. Speaking during an empowerment forum in Chaik Ward, Belgut constituency, Cheruiyot said a fully constituted commission is necessary to tackle rising cases of hate speech and political incitement.
Na Sonko vile vile anakuja nikiwa na function. Nimekuja kwa sababu ya kazi ambayo tumefanya pamoja. Sisi yote ni majirani
Mheshimiwa Mesto.
na wetu na akina mama. Ya pili.
Tutahakikisha tumeharakisha kupitisha majina ya wale makomishona wa NCIC, National Cohesion and Integration Commission, ili viongozi wale wanashiriki katika lugha chafu na kutukanana na kufanya wananchi wachukiane kwa msingi wa dini ama kabila ama rangi, wachukuliwe hatua na wafungiwe, wasiparticipate katika uchaguzi ambao unakuja, kwa sababu Kenya hii tumewahi kupitia barabara mbaya kupitia siasa hii ambaye wengine wanaendeleza, ambaye ni siasa ya chuki, siasa ya ukabila na siasa ya kufanyiana maneno ambayo si mazuri.
Education matters and national